Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuzungumza nawe kwa kifupi namna ya kutambua mamlaka uliopewa na kuitumia vizuri. Mara nyingi tumekuwa tukifanya makosa katika eneo hili la mamlaka, tukidhani tu kwamba ni kitu cha kutumia tu kwa sababu umeshamwamini Yesu, basi wewe kila kitu unatumia tu mamlaka kinafanyika. Usisahau kwamba hujapewa mamlaka yote aliyo nayo Yesu Kristo. Ukisoma Mathayo 28 mstari wa 18 na wa 19, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Unaposoma maandiko haya unaona kabisa kwamba Bwana Yesu hakuwaambia sentensi hii wakati yuko nao kwenye huduma mapema, lakini wakati anataka kumaliza, amemaliza kazi yake, anataka kuondoka kwenda mbinguni, ndipo aliweza kutamka kitu ambacho tunakiita agizo kuu. Katika agizo hili kuu alijitambulisha kwanza kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na hakusema kwamba ninyi wanafunzi mmepewa mamlaka yote au ninawapa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Kwa hiyo alichokuwa anajitambulisha ni kwamba ana mamlaka yote, na hivyo wasiogope, sasa wako salama wakaifanya kazi ambayo ni maalumu aliopewa. Kwa hiyo Yesu aliwapa mamlaka ya kufanya jambo fulani kati ya ile mamlaka kubwa ambayo ameipewa. Ndio maana akasema sasa kazi nao wapa ninyi au mamlaka niliyowapa mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hiyo iko chini yenu na mna uwezo wa kufanya hilo. Ukisoma Wafilipi 2 mstari wa 8 hadi wa 11, anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo unapolisoma andiko hili linakuonyesha wazi kwamba Yesu kazi aliyofanya pale msalabani ilimsababisha apate mamlaka kubwa ya kiasi hicho. Anasema Mungu alimwadhimisha mno, alimkirimia jina lipitalo majina yote. Na kwa hiyo kwa kila jina, kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni, duniani mpaka chini ya nchi. Mamlaka hiyo hatuna sisi, mamlaka hiyo amepewa Yesu Kristo. Kwa lazima tufahamu vizuri kwamba Yesu ana mamlaka yote na tuko salama kwa vile tuko ndani ya Yesu Kristo, lakini hatuna maana kwamba kila tunachoweza kukitumia, kukifanya, tumepewa mamlaka ya kukifanya. Na ndio maana hatuwezi kwenda chini ya nchi tukafanya chochote, lakini Yesu alienda mpaka chini ya nchi, akaweza kumnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti, akamtiisha, akawa hana uwezo, akazihubiri roho zilizoko kule. Kwa hiyo hayo hatuwezi kuyafanya na hatukupewa mamlaka hiyo. Ni muhimu sana kulielewa hilo. Na lazima tutambue vile vile kwamba huwezi kumkanyaga shetani kama hajasetwa chini yako. Na ndio maana Yesu akasema nimepewa mamlaka yote. Anamseta kwanza shetani chini ya miguu yako, na ndipo wewe unaweza ukamkanyaga. Warumi 16 mstari wa 20 anasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi, amina. Tunahitaji Mungu amsete shetani chini ya miguu yetu. Mungu ana uwezo, Yesu ana uwezo huu aliopewa wa kumfanya shetani atiishwe chini yetu. Na akishatiishwa chini yetu ndipo nasi tuna uwezo wa kumkanyaga, kama anavyosema katika Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo utaona katika andiko hili kwamba tumepewa amri, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Si jambo jepesi sana kukanyaga nyoka au kukanyaga nge. Inaonyesha wazi kwamba panahitaji kweli ujasiri wa nguvu za Mungu kufanya kitu kama hicho. Lakini pia anatuonyesha kwamba nguvu zote za yule adui hazina mamlaka, lakini shetani mwenyewe ameshughulikiwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo uwe makini unapokuwa ukitumia mamlaka yako, usiende nje ya mipaka. Ufike mahali umuite Bwana mwenyewe ndiye atende kile ambacho hakiko kwenye mamlaka yetu. Yakobo 4 mstari wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukisoma vizuri hili andiko, watu wengi wanaweza wakachukulia juu juu tu kwamba ukimpinga shetani atakimbia. Lakini neno hili limetanguliza kitu cha msingi sana kwamba mtiini Mungu, au kwa lugha nyingine jitiishe kwa Mungu. Kama hujajitiisha kwa Mungu, kama umefukuzwa kazi kama polisi, huwezi kutumia mamlaka ikafanya kazi. Kwa hiyo lazima utambue vizuri kwamba kabla hujampinga shetani, jitiishe kwanza kwa Mungu ili uweze kuwa salama, ili uweze kuwa na mamlaka. Kumbuka wale wana wa Skewa na wengine walioamua kwamba watumie jina la Yesu, ambalo ni kweli tukilitumia jina la Yesu lina nguvu kukemea watu wenye mapepo, kwa sababu wamezoea kufanya kazi za namna hiyo. Siku moja walishangaa pepo likiwaibisha na wakavuliwa nguo, wakakimbia wako uchi na kujeruhiwa, kwa sababu walipokemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, mapepo yalisema tunamjua Yesu, tunamjua Paulo, ninyi hatuwafahamu. Kwa ingawa wametumia jina la Yesu wakadhalilika. Kwa hiyo ufahamu kabisa kwamba kama hujajitiisha kwa Mungu katika maisha yako, Usijaribu kumpinga shetani, kwa sababu shetani ana nguvu kuliko mwanadamu yeyote, isipokuwa tu unapokuwa umefichwa chini ya Bwana Yesu na uko salama kwa Yesu, unamtii Yesu, hapo ndipo unaweza ukawa na usalama na kumpinga shetani na atakimbia. Yuda 1:9 anasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Unaona jinsi ambavyo Mikaeli ni malaika wa vita, aliweza kuhusika katika vita, ndiye aliyepambana na malaika wake wakati shetani naye na malaika zake wanapambana mpaka akatupwa chini. Lakini tunamuona hapa kwamba alitambua mamlaka yake, na hivyo hakusema tu na kukemea, akasema Bwana na akukemee. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yanahitajika utambue kwamba yanahitaji Bwana Yesu mwenyewe aingilie kati ayafanye, na mengine unaweza ukakemea wewe ingawaje unatumia jina la Yesu. Lakini kuna vingine vinahitaji kumwendea Yesu katika mamlaka ile ambayo hujapewa. Umepewa mamlaka katika eneo fulani tu, lazima hilo liwe wazi kwako. Marko 3:14 na 15 anasema akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba watume kuhubiri na tena wawe na amri ya kutoa pepo. Kwa hiyo utaona kwamba kitu cha kwanza ambacho Yesu alikifanya kwa wanafunzi 12 ni kwanza kukaa na yeye. Wapate muda wa kukaa na yeye, watambue utendaji wake. Hakuna mtu ambaye anaweza akapewa tu kazi, akapewa kuwa mwanajeshi, kuwa polisi, bila kukaa kwanza chuoni, bila kukaa kwenye mafunzo, bila kujulikana tabia yake, ndipo apewe mamlaka ya kufanya mambo fulani. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa siku hiyo hiyo moja tu wamejiunga na Yesu wakapewa amri ya kutoa pepo. Walitakiwa kwanza wakae na yeye. Walikaa naye kwa muda wa kufahamiana naye na kuaminika na kujifunza. Baada hapo wakatumwa kuhubiri, alafu pia wakapewa sasa amri ya kutoa pepo. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kipindi cha mwanzo walikuwa wakimuona mwenye pepo wanamletea Yesu, kwa sababu hawakuwa wamepewa amri hiyo, ingawa walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana kulifahamu hili. Kwa hiyo kama una mamlaka katika ngazi ya kata, usiitumie kwa ngazi ya wilaya au mkoa. Utaaibika na haitaweza kufanya kazi kwa sababu watu wanakujua ngazi yako ni ya kata. Kwa hiyo mara nyingi haya mapepo nayo yana ngazi mbalimbali. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Unaweza ukachokoza vitu ambavyo mamlaka yako ni ndogo, kumbe ulitakiwa uendee watumishi wa Mungu ambao wamepewa neema ya kupambana na vitu vya ngazi hiyo. Lakini pia mamlaka haifanyi kazi kama haitumiwi. Nimependa kukupa mfano wa polisi ambaye ni wa usalama barabarani, kwamba kama huyu polisi hatakuwa na vazi lake amelivaa la kipolisi na hata nyosha mkono wake kusimamisha gari, lile gari halitasimama. Na kama hajavaa vazi anaweza alisimamisha gari lile wala lisisimame, na pengine hata agongwe, kwa sababu kinachomtambulisha hakipo. Kwa hiyo tunahitaji hata sisi tutambue kabisa kwamba mamlaka yako ulio nayo pia unaweza ukadhani itafanya kazi tu kwa sababu wewe una Yesu, na kumbe kwa sababu huitumii ukaendelea kuonewa, ukaendelea kudhulumiwa, ukaendelea kufanyiwa mambo mabaya na shetani na mawakala wake kwa sababu tu huitumii. Kwa Mungu akusaidie utambue katika ujumbe huu mfupi kwamba wewe umepewa mamlaka gani. Usifikiri kwamba kila mamlaka umeipewa, hapana. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Paulo alipewa mamlaka mpaka anasema kwamba Himenayo na Iskanda amempa shetani wafundishwe ili wasimkufuru Mungu au wasimtukane Mungu. Je, una mamlaka kama hiyo? Je, mamlaka hiyo umeisikia kwa mtume mwingine? Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba Mungu anaweza akawa amempa mtu fulani mamlaka fulani na wewe iko tofauti na wewe kabisa. Kwa hiyo msii Mungu utambue mamlaka uliopewa nao na yeye uitumie, na ile ambayo hukupewa uendee wale ambao Mungu amewapa. Hebu Mungu akusaidie kwa ujumbe huu uweze kutafakari vizuri maisha yako, kujitambua na kuweza kutumia kile ambacho umepewa na kile ambacho hujapewa, kwa sababu ni mwili wa Kristo, watafute wale ambao Mungu amewapa. Mungu akubariki na akupe neema ya kufanyia kazi ujumbe huu katika jina la Yesu. Amen.